Yes, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yako ya Msasa Online. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, kubonyeza neno subscribe, na pia usisahau kuweka komenti yako mwisho wa video hii. Utakuwa umetisha kinoma noma kama ukibonyeza neno kushare, au sio? Ukishare kwa wadau pale waliopo karibu yako wapate notification na ujumbe kama unavyopata wewe kupitia hapa hapa Msasa Online, au sio? Leo tuko pande za Tunduma. Unajua Tunduma kumetokea nini? Anafahamika kwa jina la Chiku Mbaraga. Huyu Chiku Mbaraga amepata maarufu mkubwa sana kupitia maisha yake ambayo anaishi, kwani maisha yake na vituko anavyofanya vinaendana vile vile. Huyu jamaa amejizolea maarufu mkubwa kupitia video yake ya kwanza ambayo alitoa akizungumzia kuhusiana na wakina mama kwamba wanampenda sana na kwamba yeye wanampenda kwa sababu ana nyota ya mapenzi. Huyu jamaa Chiku Mbaraga anapatikana maeneo ya Tunduma na ni mtu wa kwanza kabisa kujizolea umaarufu kupitia maisha yake ambayo anayoyaishi. Lakini vile vile Chiku Mbaraga amepata bahati ya kupostiwa na wasanii wakubwa kama Romy Jons, kama Diamond Platnumz, wakina Soudy Brown washamposti huyu jamaa na baadhi ya wengine wengi ambao wapo katika industry nzima ya entertainment. Na pia huyu jamaa amepata umaarufu mkubwa pia kukutana kabisa live na baadhi ya wasanii ambao nimekutajia kama Diamond Platnumz.
Tunduma. Unajua kuongea kilugha cha hapa? Hapa salamu unasalimia. Eh? Muombi. Nenda kanikuozeshe Zuchu. Uko fresh. Unamjua Zuchu? Unamjua? Nataka nikuozeshe. Kwa nikuozeshe naye. Hawazi takuunganisha kwa makofi.
Jina maarufu.
Shukuru.
Wamama wakukupiga wamama, sasa wamama walikupiga Chiku.
Au majambazi watakuja kuiba hela. Nakubali.
Tano tano, piga tano.
Tunampiga kura Magufuli gani? CCM oye. Oye mzee wangu nakubali.
Picha picha.
Amekutana na Billnass, Mr Blue na wasanii wengi kibao. Na pia huyu jamaa ambacho anachoshangaza pia kwamba hataki kuipindua ile kauli ya msanii Diamond Platnumz kwamba alipomwambia kwamba mfanyie mpango wa kumchumbia Zuchu pale kutoka WCB. Chiku Mbaraga hiyo kila siku anaizungumzia, bwana Diamond vipi bwana, mbona umekausha kinywa bwana, mimi namtaka Zuchu nimfanyie mpango ili nimuoe. Huyo ni Chiku Mbaraga kutoka maeneo ya Tunduma.
Zuchu kakako alishanikabidhi. Nakupenda.
Ni mtu ambaye amekuwa sasa hivi amekuwa akiinspire watu, watu wanampenda wengi sana, watu wengi sana wamekaa karibu naye, wanampenda sana, wana like video zao, na kwenye video zake kupitia Instagram anatazamwa na watu wengi sana. Wewe cha kufanya kama uamini, pitia kwenye Instagram yake Chiku Mbaraga _sukari yao. Huyu jamaa ni baraa sana. La pia katika story ambazo zinaendelea kwamba huyu jamaa wanamfananisha na mshikaji mmoja hivi kutoka 254 pale, anaitwa Simple Boy. Huwa wanamfananisha sana maisha ya Simple Boy pamoja na Chiku Mbaraga kwamba wanaendana maisha yao, na ndio maana wamepata umaarufu mkubwa kupitia maisha yao. Hii naamini ni kwamba ni wa pili sasa kupitia maisha halisi ya mtu ambaye anaishi kutoka 254 na kutoka 255, 254 Simple Boy na huku kwetu 255 ni nani? Chiku Mbaraga, kwamba hao wamepata umaarufu kwa njia tofauti pia. Ila kuna mtu mwingine pia ambaye alipata umaarufu kupitia maisha yao pia halisi ambao wanaishi. Huyu anafahamika kama PL Liquid, au sio?
Hatari. Ni mtu balaa. Jamaa!
Jamaa amepata umaarufu mkubwa sana kupitia ulevi wake, jinsi anavyofanya. Amekunywa pombe zikimfikia mahali kwamba hapa kweli zimekolea, anaanza kupiga kelele,
Asemani bwago.
mara anarukaruka. Lakini kwa Chiku Mbaraga pia naye ndio hivyo hivyo kwamba akishafikia sometime ameenda kwenye masherehe maharusi tofauti tofauti, akishapiga mvinyo tu pale huyu jamaa anaanza kuruka sarakasi, Michezo aina tofauti tofauti sana huyu jamaa anaifanya pale akishapiga vitu vyake. Huyu anafahamika kama Chiku Mbaraga. Kama uamini vituko vyake, tembelea kwenye Instagram yake, utakuta vitu vingi sana ambavyo amevipost kuhusiana na maisha yake halisi ambayo anaishi.
Aigize wala afanye nini, ni maisha yake halisi ambayo anafanya. Na ndio maana amejipatia umaarufu mkubwa sana kupitia maisha yake ambayo anayaishi. Na pia kikubwa zaidi, huyu jamaa kazi yake maarufu ni ya UDJ, kupiga mziki kwenye maharusi tofauti tofauti, sherehe ndogo ndogo anazifanya huyu jamaa, au sio? Na umaarufu huo amepata kupitia kwenye kazi yake, kwamba watu wengi wamekuwa wakimpenda kwa sababu ni mcheshi na ni mtu ambaye ana vituko sana. Cha kufanya ni kubonyeza neno subscribe, kulike na kucomment kupitia YouTube channel yako ya Msasa Online. Tukomentisha kinoma noma. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Rami Mseo. Cha kufanya ni kubonyeza neno subscribe tu, au sio? Asante mpaka wakati mwingine.